Then hapa I can just write okay, and after writing that I can change these colors, nikaka rangi zenye nataka. Let's say I'm putting this magenta. Okay, then hii video ukiiona hivi utaiona mwanzo mwisho ina play kama hivi. Umeona eh? But naweza nikaamua haya maandishi haya yasiende mpaka mwisho. So ninachokifanya, angalia hapa chini utaona kuna haya, kuna kwanza kuna huu mziki. If I don't want that music I can just remove it, isiwe na mziki. Na hayo maandishi if I want them yasiendelee mpaka mwisho haya maandishi, I can even stop them hapa hapa kwenye haya maandishi. Hold on. Haya maandishi I can even tap there, alafu nitasema show timing. Nitasema haya maandishi yasiendelee, yakae hapo mwanzo tu kidogo hivyo kidogo like that. Okay, alafu nitaangalia hiyo, nasema na yenyewe isiende mpaka mwisho, ikae hapo mwanzo kidogo kama hivyo. And nitasema hiyo white background. So ukiplay video tena, muona maandishi yameingia na kutoka eh? This is what I do kwenye content zangu. So I will teach you how to do it guys. Je, mmeshachanganyikiwa? Maana lengo langu ni mchanganyikiwa.
Ndio, tumechanganyikiwa.
Mmeshachanganyikiwa? Mmechanganyikiwa eh?
Umechanganyikiwa.
Haya, sasa tuanze kuandu
Mimi sijachanganyikiwa kwa kweli.
Mwalimu, ungemaliza kwenye CapCut afu tuje huku kwenye Canva.
kuchanganyika.
Maana kitu utavurugwa.
Kwenye CapCut ni kuoverlay. Nadhani mnakumbuka steps za kuoverlay ama mkuzikumbuka my dears? Nazikumbuka?
Ndiyo.
Ndio.
Ila mwalimu, kwenye kuoverlay kwenye CapCut sasa, kama video ya kwako ukitaka iwe fupi, maana naona kama video zinakuwa ndefu sana, mnamfanya nani mwangaliaji anachoka. Au ni sisi jinsi ya yani hata sielewi.
Kwenye content iko hivi. Ukitaka kutengeneza the best content, sheria ya kwanza, ngoja nirudi huku kwanza tuongee kidogo. Maana kuchanganyikiwa ni muhimu. Sheria ya kwanza kwenye kutengeneza best video ya kwanza, lazima uscript kitu unachotaka kusema. Mimi mnaweza ukaniona nimechukua tu kamera, nimerekodi, nimeongea. Mimi nimefanya kwa muda kidogo, so nina uzoefu, so I know what to say, I can script up here. Afu nikaongea na nitakanda na ule muda naotaka. Kwa sababu ya kujifunza, unaweza ukaanza kuscript kwanza, ukasema nataka nizungumze benefit za kuwa na ring light na mic yake. So nataka mtu aelewe ubora atakaopata, lakini pia nataka aelewe madhara atakayoyapata. Ubora unaotaka aelewe, nataka ubora wa quality content ili aweze kumonetize. Hasara atakayopata ni watu kuignore kwa sababu hawaelewi anachokisema. Hayo tu. Kwa hiyo unaanza kuchukua sasa simu yako, unaanza. Kama unataka kumonetize content, lazima uwe na vitu hivi viwili. Uwe na ring light, uwe na mic. Kwa sababu quality content watu wengi wanazipenda, lakini content ambazo hazina quality, hazina mic nzuri, hazina mwanga mzuri, watu wanaziignore. So acha kuwa ignored kwenye content zako, pata hivi vifaa viwili. Kwa sababu nime script, kwa hiyo najilinda. Video unaitengeneza ndefu kwa sababu wewe huja script, umeanza tu. Mje dukani mtakuta vitu vingi ambavyo utaenjoy, alafu bado tunafanya delivery and ile ukifanya tu vile utajikuta umeongea video dakika 10. Na sijui dakika 10 unaipunguzaje. Sijui dakika 10 unaipunguzaje. Kwa hiyo script. Sawa, script kitu nataka kusema, kiwaze, kifikirie. Sema nataka kusema nini, kina manufaa gani kwangu mimi?
Nirudie script ya kwanza.
Script ya kwanza.
Wewe ulilala.
Nilivyosema mimi
Kuhusu ring light.
Ring light si ukitaka kumonetize content zako lazima ziwe zina quality.
Kuhusu content.
Quality ni ubora wa sauti na picha. Ubora wa sauti na picha unatokana na mwanga lakini pia kwa sababu ya mic au kifaa kizuri cha kukamata sauti. So watu wanazipuuzia content zako kwa sababu hazina hivyo vitu viwili. Acha kupuuzwa kwenye content zako kwa kukosa ring light au mic. Pata mic yako na ring light ili kuboresha maudhui yako ili watu wasikupuuze. Kwa hiyo hivyo ukitengeneza
Umeenda haraka haraka.
haraka haraka kwa sababu ni bonus. Lifti au funguli mlango gari kapaki pembeni, unaambiwa dandia. Mohamed, hujapita jeshini wewe?
Hiyo sio lift, hiyo itakuwa mauaji.
Haki ya Mungu. Kwa hiyo script kitu chako. Sawa Mary? Mary, script kitu chako unachotaka kukisema.
Anaandika wewe content.
Namjua vizuri, namjua sana huyo. Kwa hiyo script kitu unataka kukisema ili kupunguza ukubwa wa video.
Sasa ngoja tusubiri atakavyokosea.
Usipo script utajikuta umeongea nusu saa. Sawa jamani? Alolalamika video content ndefu ameelewa eh?
Sawa mwalimu. Elewa eh.
Chukua kalamu na daftari. Ndio maana mimi unaniona niko na kalamu na daftari. Kuna vitu vingine siviwezi. Vitu vingine labda ni script. Mfano kama zile fake zone. Jamani, fake zone inanitesaga hiyo content ya mjui tu. Jamani, leo kwenye fake zone ile unakuta una story nzima. Ile story inataka masaa matatu, mawili, dakika 45 kuielezea. Mfano useme kuna jamaa mmoja alikuwa anaenda kwenye airstrips ama viwanja vya ndege, anatafuta zile private jets kupiga picha kwa selfie ili na yeye aanze kuposti mitandaoni, lakini kila akienda kwa sababu hana hela akawa anakataliwa, anaonekana mtu wa ovyo. Akaona wale jamaa wananiringia kila siku kwenda kwenye airstrips. Kwa hiyo na mimi nataka niharibu biashara yao sasa ili nifungue biashara nyingine ambayo nitawashinda wao. So jamaa alichokifanya akaanza kuchukua picha za ndege nyingi nzuri, akatafuta designers. Wale designers akawaambia wa design chumba kifanane na ndege. Mwanzo akamwona kama chizi, lakini baadaye akawaza, inawezekana, inawezekana yeye. So walivyoanza wakaanza kutengeneza interior design, wakatengeneza interior nzuri ambayo ile interior wakatengeneza vioo kama vya ndege, I mean madirisha kama ndege, zile seat kama za ndege and everything. Ili mkosti muda, lakini siku ya siku akafungua ile studio afu akaandika pale juu fake studio kama airplane na kadhalika. Huwezi amini sasa hivi watu wana flow ndani mpaka ma celebrity wana flow kwenda kupiga picha pale, wale wasanii ambao wanataka kufanya video music zao zile kwenye ndege lakini hawana hela, ana handle pale, na ile imetokana na yeye alivyokuwa ana struggle. So kwenye fake zone ya leo you need to understand kuna baadhi ya vitu watu wana fake lele hivi, angalia ilivyo ndefu, utapost Instagram hiyo. So it takes me a lot of time, Elizabeth, kukaa chini kuanza kuscript, niseme kitu gani cha muhimu, kitu gani ambacho nikiache. Kwa hiyo it takes, sio, mnanielewa? Na kwenye
Ndio mwalimu.
biashara jitahidi usiwe una spill all the beans. Never spill all the beans.
Unamaanisha nini mwalimu?
Yaani kwenye mtandao usi spill all the beans.
Hiyo mwalimu, naweza nikamuelezea. Mfano kama mimi nilikuwa naongelea kuhusu siku moja nyumba, nikaa nasema hivi, kama una watoto wadogo naweza nikakuelekeza vesti za kutumia ni za chuma.
Asante, please.
Ina maana hapo tayari ushamwambia mteja, kwa anaweza kwenda kununua kwingine, hana haja ya kufuata wewe kujua kwamba ni hicho kitu gani ambacho ulikuwa unakizungumzia siku ile pale. Sio, anakuwa ameelewa.
Umeelewa?
Ameelewa.
Nikuulizeni swali. Nikuulizeni swali.
Uliza mwalimu.
Uliza.
Ni nani ameshasikia kitu kinaitwa D2 mtandaoni?
Uliza. Mi nasikia sana, naona hata wewe pia unawekaga bila D2 huwezi kuelewa.
Nini maana yake?
Hata mimi nasikia.
Nini maana yake? Guys, nini maana yake?
Maana yake ni kwamba unataka mtu aelewe ile content yako ilikuwa inamaanisha nini. Mimi ndo ninavyoelewa hivyo. Yaani mtu unampa kazi ya kufikiria, sio kirahisi tu hivyo anaelewa.
Mwingine ajaribu nini maana ya D2? Medi, mbona umekaa kimya? Usi unajua uko na Hamisi na Juma Lokole hapo? Hamna jibu. Haya, ngoja niwajibu. Hakuna tafsiri rasmi ya D2. Zile ndo content. Yaani content kazi yake ni kukufanya uende huku unajaribu kujua, yaani unajaribu ku get the idea, that's content. Kwa hiyo ukiwa kama mfanyabiashara, jitahidi uwe unatengeneza content ambazo mtu anakuwa like, lakini content zako zikiwa too clean, mtu haelewi, yani anaona kama anaishia. Ukiwa mfanyabiashara, watengenezee neno labda.